Hali niliyoikuta asubuhi kwa Mama Vero iliniumiza sana. Nikamwomba mwenyekiti, nikadondosha mpaka chozi kumuomba aje awaombe tuungane kumpumzisha Vero. Najua ni mengi mnapitia la familia ya Vero, ni mengi mno, lakini kitendo cha kushiriki kuja kumstiri Vero siku ya leo, kwa kweli mmenivalisha nguo. Vero niko naye ni mwaka wa pili. Nimemuuguza Dar es Salaam, kalala Muhimbili mwaka mmoja na miezi mitatu. Baada ya hapo akatoka, akawa anatakiwa kurudi kliniki, sikumuona. Nikafunga safari nikaja mpaka hapa mwaka jana kwa ajili ya kumchukua Vero. Mamake akakiri kumleta wiki inayofuata. Nikatuma nauli, lakini pia sikumuona mpaka majuzi Vero aliponitafuta mwenyewe kwenye simu kuomba msaada kwamba anaumwa sana. Nikaanza kutuma pesa tena. Baada ya kutuma pesa nikaambiwa Veronica amezidiwa. Nikaomba ile pesa nilotuma ya chakula impeleke mtoto hospitalini, alafu mimi nitakuja kwa sababu nilikuwa kwenye majukumu mengine. Baada ya pale niendelea kuwasiliana na familia mpaka juzi usiku nikaambiwa hali ya Vero imebadilika. Nikaamua kufanya safari tena kutoka Dar es Salaam nije nimchukue Vero. Nifika jana mida ya saa 1, nilionana na Vero akiwa hai kabisa. Na nikaongea na madaktari waniandalie tena Vero kwa ajili ya kufanya naye safari kurudi naye Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya mapenzi ya Mungu yakatimia leo asubuhi. Kiukweli nawashukuru sana. Vero mimi nimeishi naye baada ya kutoka hospitalini, nimeishi naye nyumbani pamoja na mama yake. Nilikuwa nauona upendo wa Vero. Ndio maana sikukata tamaa ya kumsaidia Vero. Na imani anapoenda Vero atakuwa shahidi mzuri wa kuongelea walau hata ili zuri ambalo tumelifanya kwake.
Bwana Mungu akubariki. Mungu akubariki.